Shemeji, ni wewe? Ni muda mrefu sana sijakuona. Hivyo mara kibao sana huwa nakuja pale kwenu, lakini sijabahatika kukuta wewe wala Kunzenza. Ulikuwa wapi shemeji?
Ni kweli shemeji, nilitoka mara moja na kuelekea kijijini kwetu, lakini sasa nimerudi. Ila tokea nimerudi shemeji yangu, mazingira ya pale nyumbani nimekuwa siyaelewi kabisa, na hata mme wangu sijamkuta. Hivyo mguu huu ulikuwa wako na matatizo shemeji yangu.
Pole sana shemeji. Na hayo matatizo ni matatizo gani?
Wakati natoka huko nilikuwa na ujauzito, hivyo nilivyofika nyumbani kwetu ujauzito ule uliharibika. Nilijaribu sana kumpigia mume wangu simu, alikuwa hapatikani. Hivyo nikachukua jukumu la kuweza kurudi huku ili nijue ni nini kinaendelea. Labda utakuwa unajua chochote kuhusiana na mdogo wako Kunzenza.
Hapana shemeji, hamna chochote ninachokifahamu kuhusiana na Kunzenza, kwa sababu hata mimi mara nyingi sana huwa nilikuwa nakuja pale nyumbani, lakini nilishangaa sana kuikuta nyumba ikiwa peke yake na sikumkuta Kunzenza wala wewe. Ila nilichoamua cha kwanza ni kuweka nyumba salama, kwa sababu nilifanyia service hata ule upande Kunzenza aliacha hajamalizia, niliamua tu nimalizie, na nilikuwa na mpango wa kuweka wapangaji, ila kwa kuwa umerudi ni jambo zuri sana, utaendelea kuishi pale. Alafu kuhusiana na Kunzenza, yule ni mtoto wa kiume, tabia ya mdogo wangu naijua, anapenda sana kuondoka sehemu bila kuhaga. Huenda ukawa na wasiwasi mkubwa, yeye akawa yuko salama kwa alipo. Hivyo usijali kuhusu hilo swala shemeji, mimi nitalishughulikia na tutajua kwamba ameelekea wapi na yuko wapi kwa sasa.
Basi sawa, mimi hilo nakuachia wewe.
Usijali shemeji yangu, tuko pamoja. Basi naomba tuongozane kwa sababu nilikuwa naelekea huko, kuna sehemu naelekea kidogo.
Sawa.
Nakupenda sana we sufuria we.
Nyie majini, nitahakikisha safari hii nitawateketeza wote na mtaweza kumpata sufuria ng'o. Nyie majini, najua mmeumbwa kwa huu moto, lakini nitahakikisha nitawaua kwa kupitia huu moto.
Alafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama.
Yeah. Chenjama. Alafa na sufuria ya kichawi.
Hivi Arafa, naomba uniambie ulikuwa wapi? Hivyo mtoto, kwa nini unapenda kunipa kimuhemuhe wewe? Kwa nini unapenda kunieleleza lakini? Umeondoka hapa saa 12. Yaani mpaka mimi nimemdanganya baba yako umeenda shule, kumbe hujaenda shule. Kwa nini unapenda kuzura lakini wewe? Yaani unapozurura utadhani kama nilivyokuwa na mimba yako nilikuwa nakula miguu ya kuku. Naomba uniambie ulikuwa wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu kufanya homework.
We mtoto wewe. Hivyo unifanya mimi mtoto mwenzio eh? Wewe ulikuwa kwa rafiki yako unafanya homework wewe? Kama ulikuwa unafanya homework madaftari yako wapi? Na kuuliza madaftari yako wapi?
Mama, kuwaga tunawekeaga zamu. Jana ilikuwa zamu yangu, leo zamu yake kwa na madaftari.
Arafa, kama kuna ujinga unaufanya unanificha, nikiujua nitakuchakaza. Tutakosana kabisa. Mimi baba yako anakaza kunifokea kama mtoto mdogo, sipendi. Tena usirudie tena nakwambia. Hem, toka nenda ndani huko.
Ama kwa hakika hii sehemu ni nzuri sana, pia nimeipenda, inaonekana inaweza kunifaa kwa makazi yangu. Ila sasa na wazo, inabidi nijibadilishe katika muonekano, nitoke katika muonekano wa kichawi niwe katika muonekano wa binadamu wa kawaida, ili wasiweze kujua kama mimi ni mchawi wizard kikaragosi, ili niweze kupata nafasi ya kukaa kwenye hiki kijiji, ili niweze kutimiza lengo langu la kuipata sufuria ya kichawi. Ama hakika Wambwa wana akili sana. Mimi ndo chujio, mzee wa kuchuja vitu vichafu na kuondoka na vitu visafi. Sijawahi kufeli na sitofeli kamwe.
La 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 ombwa wa mjasiri la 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 chujio na akili la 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 mimi mwerevu.
Ila usikonde na manyuka manyuka, kumbe kuna watu wananiona. Mwisho wa siku wakanisanyua sanyu, kifo cha mende mguu jogoo, wakaanza kunikokolikia kokoliko kokoliko aku aku, mi simo, ila hawezi kuniona, labda awe mtu mzito kama mimi, tena mzito kweli kweli, maana ninavyojiamini so kidogo. Ngoja sasa niondoke zangu nisije nikamanyuliwa mimi manyu. Aku aku, so mimi ngoja niondoke zangu, hiki sio kilichonileta.
Najua mnanitafuta kwa udi na uvumba mimi sufuria, lakini kwa sasa sidhani kama mtaweza kunipata, kwa maana nimekuja kivingine. Kwanza nitahakikisha nampa Arafa uwezo wa kutosha ili aweze kupambana na nyie, na kwa upande wangu haitakuwa rahisi kunipata kwa kuwa hivi sasa ninaweza kujibadilisha katika umbile lolote lile. Hivyo itakuwa ngumu kwenu nyie wachawi wabaya na majini wabaya kunipata.
Naweza kujigeuza jimbele la Mama Arafa na kulitumia pia. Lakini hapana, siwezi nikatumia jimbele hili kwa sababu nitamchanganya tu mtoto Arafa, kwa maana amemzoea sana mama yake. Hivyo basi nitatumia jimbele lile lile ambayo amenizoea nayo mtoto Arafa.
Kwa muonekano huu sitoweza kumchanganya mtoto Arafa. Nitatumia muonekano huu huu na wala si jimbele jingine, labda endapo tu ikitokea dharura ya muhimu sana.
Arafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama.
Chenjama. Arafa na sufuria ya kichawi.
Arafa! We Arafa!
Nakuja.
Mimi natoka, naenda kisimani kukata maji. Sasa mimi nitoke na wewe kunyuma utoke. Naomba utulie hapa hapa hata baba yako akirudi akukute. Sitaki tabia za kuzuura. Unaondoka babako anakuja hapa anza kunipokea, mimi sitaki. Naomba utulie hapa hapa. Sijui umenielewa?
Sawa mama, nakuelewa.
Aya, mimi naenda. Naomba utulie mwanangu. Yaani mimi na wewe tunakusana sehemu moja tu, mimi sipendi wewe unazuura. Kwa hiyo tulia hapa hapa mpaka nirudi. Sawa sawa?
Sawa mama.
Hey, hey, Arafa. Arafa na sufuria ya kichawi baba.
Chisupu chenjama.
Chenjama.
Chenjama, chenjama, chenjama,
Hababa sijakopi ma ahu.
Chenjama.
Mbona nasikia vitu alafu kila nikigeuka sivioni? Hii hali sio ya kawaida, ni tofauti na siku zote. Hichi isije ikawa kitu cha ajabu, au kuna watu wananichezea mchezo hapa? Maana wanakijiji wa siku hizi wana visa sana. Ila nisiwaze isije ikawa viwengo ikaja kula kwangu.
Mi ndo chujio, sauti ya bufa. Ukisikia kimbia, maana kinachofata ni kumanyua manyu. Kifo cha mende, mguu wa jogoo. Kinachofata sasa kokoliko kokoliko, afu nastuka usiku. Kinywele kimoja, ulisi wa bibi. Ila huyu binadamu anaonekana ananifaa kabisa kuunda nayo rafiki, maana nikiunda nayo rafiki na imani mambo yangu yote yatakaa sawa. Nimeelewa, iwe jua iwe mvua, lazima niunde nayo rafiki. Mimi ndo chujio, mzee wa akili nyingi, sijawahi kufeli na sitofeli. La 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 chujio jasiri la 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 chujio na nguvu la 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 wambwa wa mwelevu la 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 la.
Mbona kama nimehisi kuna mtu ananipitia nyuma, alafu kila nikiangalia simuoni. Mungu wangu, isije ikawa wale majini. Ina maana mpaka leo wananifuatilia. Wanataka nini kwangu?
Na nisipokuwa makini kinaweza kikanitokea chochote kibaya. Hapa cha kufanya inabidi nifumbe macho nihesabu mpaka tatu, niondoke haraka iwezekanavyo. Moja, mbili, tatu.